Karibu tena mtazamaji wa One Haki TV, chaneli pendwa kabisa kwa Watanzania. Nikushukuru ambao umekwisha subscribe, umelike na kucomment channel yetu. E bwana, leo tuna kipindi ndani ya One Haki TV, yani yaliyomo ndani ya One Haki TV inauma sana bwana. Hivi kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, yani wakiwa ni watoto wako wawili, mtoto wa kike na wa kiume, ni yupo ukimfumania anafanya mapenzi utaumia zaidi? Mi sina la kusema bwana, twende ndani ya kipindi hapo, usitoke. E bwana, ndani ya kipindi tumetembelewa na mgeni, atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na anatokea wapi? E bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Said Milo.
Saidi Milo ni mkazi wa wapi?
Ndio. Ni mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam.
Saidi Milo ni mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam. Bwana, leo na challenge moja nataka nikuchallenge bwana. Upo tayari?
Niko tayari, niko tayari.
Imagine una watoto wawili, wa kike na wa kiume. Ni yupo ukimfumania anafanya mapenzi utaumia zaidi?
Da, yani binafsi kwanza mimi ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike nikimfumania anafanya mapenzi na mwanaume nitaumia zaidi, yani nitaumia kama mzazi. Nitaumia sana.
Na mtoto wa kiume ukimfumania anafanya mapenzi?
Kwa mtoto wa kiume sitoumia kivile kwamba nitamwelekeza tu baadhi ya mambo kidogo awe apunguze labda ajihadhari pamoja na magonjwa kama ya zinaa kama ukimwi na magonjwa mengine yote, lakini nitajipongeza mwenyewe, nitajipa imani kwamba mwanangu kweli ni mwanaume lijali. Nitajipa imani kwamba mwanangu kweli ni mwanaume lijali, maana sasa hivi ni utandawazi na wanaume wengi sana wameharibika, wana tabia kama za wanawake. Kwa hiyo kwamba mwanao akishakuwa lijali, akishaonyesha dalili za mapema kwamba ni lijali, jambo la kumshukuru Mungu na kujivunia kama baba bora. Naamini kabisa baadaye utakuja kupata wajukuu wengi.
Lakini kumbuka hata mtoto wa kike ni haki yake kufanya mapenzi pia.
Anaelewa ni haki yake kufanya mapenzi, lakini kwamba kwa mwanamke kwamba yeye ndo anaangaliwa kama mama bora baadaye. Kwamba haiwezi kwa mtoto wa kike afanye mapenzi akija kupata ujauzito ata watoto nyumbani itakuwa sio jambo zuri. Yaani kwamba aende nje azurure azurure atuletee watoto nyumbani ajaze familia, mtu yuko nje kabisa taratibu, na kwa sio jambo zuri. Kwamba mtoto wa kike ana haki yake kufanya mapenzi, lakini haki yake kwamba pale ana haki ya kuchagua akishafikisha umri wa miaka 18, ana haki ya kujitegemea, ana haki ya kufanya mambo yake yote. Lakini ni vizuri zaidi awe kwenye upande wa ndoa. Akishaolewa yuko na mume wake, yuko na familia yake, ndio hapo anaweza akajenga familia nyingine akawa na watoto. Lakini sio yuko chini ya himaya yangu mimi, anakula chakula changu, alafu nimkuta anamfumania anafanya mapenzi na mwanaume mwingine. Ai, sasa sitakubali kabisa, nitakuwa mkali sana.
Lakini kumbuka wale si ni wajukuu kama mtoto wa kiume anavyokuletea wajukuu, wote ni wajukuu zako.
Naelewa wale ni wajukuu, lakini itakuwa ni dharau zaidi sana kwamba mimi yule ni mjukuu wangu sawa, lakini yule mwanamke ameenda nje amezurura, kwamba kitendo cha kutoka nje kwenda kutafuta mwanaume huko kwamba yeye tayari kashakuwa, inabidi atoke aende na achukue mwanae akaende huko kwa mwanaume ambaye alimtafuta. Kwamba itakuwa ni jambo baya sana, yuko ndani ya mimi himaya yangu na mlea anakula ugali wangu alafu anafanya mambo ya kiuni, na ni kama mimi sijamsemea kwenye misingi bora kabisa. Kwa hiyo mimi naona ni za mtoto wa kiume kama akiwa anafanya hizo tabia ni kwamba nitamwelekeza tu, mwanangu hapa punguza hivi, fanya hivi, fanya hivi, jihadhari. Nitajivunia kwamba kweli ndio kupata wajukuu, lakini kwa mtoto wa kike kidogo nitamkataza, maana hawezi akafanya inaonekana ni mambo ya dharau, ni mambo ya kijinga.
Ni kitu gani unawashauri watazamaji wa One Haki TV, yani East Africa pamoja na Tanzania kwa ujumla?
Kwa upande wangu ushauri wangu juu ya watazamaji wa One Haki TV, kwanza waendelee kusubscribe channel ya One Haki TV kwa ajili ya kupata content mbalimbali kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok, channel zao zote wasubscribe na wazifollow kwa ajili ya kupata content nyingi na mpya kutoka One Haki TV. Kwa upande wangu kwamba One Haki TV inafanya kazi nzuri sana ya kuelimisha jamii, kuburudisha jamii. Kwa hiyo na ningependa kuwashauri wazazi au walezi juu ya watoto wao, walee watoto katika maadili mema kabisa, maadili ambayo yamekuwa sawa, ili watoto wasipate kuharibikiwa. Hao ndio maoni yangu tu.
E bwana, tulikuwa na Saidi ndani ya One Haki TV. Kabla hatujatoka kabisa, bwana, subscribe, like na kucomment channel yetu pendwa kabisa One Haki TV. E bwana, nasikia yaliyosema umeyasikia, na mimi sina la kusema bwana. Mimi naitwa Willy Kira, natokea One Haki TV. Ila unaweza kunipata kwenye mitandao zangu za kijamii zote ukiandika Willy Kira OG hapa bwana. Tukutane wiki nyingine. Leo tunaishia hapo. Unasema nini hapo? Tia comment yako chini hapo. Isha.